Hata Guinea wenyewe mpaka dakika ya mwisho muona kitu ambacho wamekifanya. Walikuwa hawategemei hiki ambacho kimetokea. Kwanza walikuwa wanatulazimisha tuingie kwenye mfumo wao, walikuwa wanapozesha mchezo ili sisi tuingie katika mfumo wao, lakini yote kwa yote kocha walisha marking hayo na waliingia kwenye dressing room kwenda kuwaambia vijana nini ambacho kinahitajika kufanyika kipindi cha pili. Kweli wakaenda kurekebisha makosa yao walio, kwa sababu kuna nafasi nyingi sana ambazo Simon Msuva amezipata, lakini ndio mchezo wa mpira wa miguu. Unaweza ukawa ndio mchezaji tegemeo kwenye finishing nafasi zile, lakini yote kwa yote, mimi cha kwanza ni matokeo, nini tumekifanya na wachezaji wetu wamejituma kwa 100%. Kila mtu kaangalia, kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa wazi. Kila laheri kwa wachezaji wa timu ya taifa, kila laheri kwa mashabiki wa mpira wa miguu, na mtu ambaye wa kwanza naenda kumpongeza na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Kizimkazi kwa kwenda kutuhamasisha Watanzania.
Mama Kizimkazi.
Kila mtu leo Tanzania ilikuwa inajua kwamba leo kuna kitu gani kinachotokea. Angalia jinsi ambao full house ilikuwepo leo, hadi baadhi ya mashabiki wengine walikosa kwenda kuingia uwanjani, walikwenda kuangalia kwenye kibanda umiza. Kwa hiyo mimi shabaha yangu ya kwanza ninaanza kumpongeza mama kwa kuweza kutuhamasisha hata wengine ambao walikuwa hawajui mpira leo hii wanakwenda kujua nini maana ya mpira. Pongezi kwake Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kama awali kuna baadhi ya wachezaji walikuwa hawaitwi, wameitwa kina Shomari Kapombe, Mbwana Samatta, Simon Msuva, na kuna namna wameongeza vitu. Pengine utofauti wa kina Samatta, Msuva na wachezaji wengine waliokuwa wanaitwa awali ni upi?
Timu ya taifa huwa haina mwenyewe. Anaweza akawa Simon Msuva akawekwa nje akaja mtu mwingine. Kinachohitajika ni performance ya mchezaji anayokwenda kumshawishi kocha. Kwa hiyo mimi naamini Watanzania waache taaluma ya ukocha, sio ya kwetu. Sisi tubaki kwenye kushangilia tu. Kitu gani cha kwenda kuhamasisha? Tunakuwa kama mchezaji wa 12. Swala la kwenda kumwambia Morocco, Jamhuri Kihwelo, sijui Mzee Mgunda kwamba tufanye hivi na hivi. No, sisi twende tukahamasishe. Kazi yetu ni moja tu, kuzomea na kushangilia kama shabiki. Kwa hiyo kinachofanyika kufanya rotation ya wachezaji, mimi naamini ile ni taaluma ya Morocco, ni taaluma ya Jamhuri Kihwelo, ni taaluma ya Anko Mgunda. Kwa hiyo tuwaachie kama professional yao wafanye kile kitu ambacho wao wanaona. Simon Msuva akae nje, aingie Saduni. Yote kwa yote, mimi naamini tupo nyuma ya wale watu ambao wamekabidhiwa jukumu lile ndani ya Watanzania milioni 60. Kwa hiyo lazima twende tukawasupport.
Urejeo wa Aishi Manula ambaye awali alionekana kama muda wake umepita, lakini anaonyesha bado yeye ni mwamba. Pengine ameongeza nini katika timu yetu ya taifa hivi sasa?
Katika Tanzania hii magolikipa wa ndani hakuna golikipa bora kama Aishi Manula. Hilo halina ubishi, na mtu yote ambaye kwamba anakwenda kukua na tofauti na mimi natakiwa aje na sababu za msingi kuweza kupingana na comment yangu, si ndivyo? Kwa hiyo mimi naamini Aishi Manula nafasi yake kwenye timu ya taifa bado ipo. Yule ni role model wa magolikipa wote wa ndani. Kwa hiyo hiyo haina doubt yoyote kwa mtu yoyote anaweza kabla kanipinga. Kwa hiyo mimi naamini, narudi pale pale kwamba makocha wetu twende tukawaamini kwa kile kitu ambacho anakifanya, kwa sababu Aishi Manula hajaitwa kwa kubahatisha. Alikwenda kwenye mashindano ya Chani ambayo hatukubahatika kwenda, si ndivyo? Alionyesha performance nzuri sana, ikaenda kuwashawishi makocha kwenda kumuita Aishi Manula kwenye timu ya taifa, si ndivyo? Kwa mimi naamini twende tukawasupport makocha, tuwasupport wachezaji. Timu yoyote itakayoitwa kwenda AFCON 25 Morocco, tuwasupport viongozi wetu, tuwasupport benchi la ufundi kwa kile ambacho watakuwa wanakifanya.
Pengine Shomari Kapombe kawaonyesha kwamba vijana bado yeye yupo na wanatakiwa kumwiga.
Tanzania hakuna namba mbili zaidi ya Shomari Kapombe, zaidi ya miaka 10 ndani ya Simba Sports Club. Ukija Mohamed Hussein Tshabalala namba 3 bora Tanzania, miaka 10 ndani ya Simba Sports Club, ana ubora ule ule ambao haushuki wala hauendi zaidi ya, anakuofa kile kile kitu, si ndivyo? Kwa hiyo usipowaita watu kusema kweli utapata dhambi sana kwa Mwenyezi Mungu. Hatuna watu ambao mawinga mafubaki wa pembeni ambao wana performance nzuri kwa ndani. Mimi sina doubt yoyote kwa kocha kuwaita watu mpaka pale tutakapokuona kuna watu ambao wana compete na hao watu.
Simon Msuva amechimbia anawaweka, pengine anawaadhirishia kwamba yeye ndio mtu pengine anaweza kuisaidia Tanzania huko Morocco.
Mimi naamini ikiwa the team wachezaji wote wao walikuwa bora. Kwa hiyo lakini mchezaji anapopata nafasi na kuconvert kuwa nafasi, yani kukua goli, ni bonge la mtu ambaye kwa tunaenda tunamsupport kwa kitu ambacho anakifanya. Mimi naamini wachezaji wote wa Taifa Stars leo walikuwa bora zaidi kwa sababu wametupa tiketi ya kwenda Morocco. Kwa hiyo mimi maua mengi nawapa wachezaji wangu kwa sababu wamejituma na walikuwa nini wanajua Watanzania milioni 60 walikuwa wanahitaji kitu gani ambacho leo wamekwenda kukifanya. Kwa hiyo pongezi kubwa nawapa wachezaji wangu wote pamoja na rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ubora wa Mudathiru Yahya Abbas na mtoa assist pengine amekustaajabisha leo.
Of course, kwa sababu ukiangalia moment iliyokuwepo na alivyoingia na kwenda kupiga ile header ya kuogelea, alafu ukiangalia kimo cha Mudathir Yahya, ni mtu ambaye anajitoa. Yale mambo alikuwa anatakiwa ayafanye mtu kama Clement Mzize, si ndivyo? Lakini anakwenda kudive mbele ya bonge la beki. Unajua ile beki anacheza wapi yule?
Baba, acha masiala. Leo wachezaji wa Taifa Stars wamejitoa kwa asilimia kubwa. Mudathir Yahya, mimi sina comment yoyote kwake kwenye mechi ya aina yoyote, awe klabuni awe kwenye national team. Siku zote kwake anakuwa anajituma kwa asilimia 100. Pale katikati baba alikuwa anacheza na watu mafundi, wengine wanacheza Brighton, lakini amekichafua. Kwa hiyo yote kwa yote, mimi naamini kabisa tunakoelekea tuwe tunaimba lugha moja, tusipishane. Leo hii Taifa Stars hii imefanya vizuri, na kesho itakapofanya vibaya basi tuungane nao, tusiwe vigeugeu, tuwe mashabiki wa kweli, tuisapoti Tanzania yetu. Ndio hii Tanzania, hakuna nyingine. Leo imefanya vizuri na kesho itafanya vibaya, tuendelee kuisapoti timu yetu.
Tulipata pointi hafifu hapa kwenye michezo miwili dhidi ya Kongo, lakini pia dhidi ya Ethiopia. Watu wakafika mbali wakasema kocha hafai. Ilikuwa haraka kumhukumu Morocco ambaye ametupeleka Morocco.
Ujue watu wengine, nimekwambia baadhi ya Watanzania wengi sio watu wa mpira. Umeshapata matokeo ya goli mbili, lazima uende kumheshimu mpinzani, utengeze low block, uangalie jinsi gani anavyokuja na uweze kumfanyaje, kumwataki kwa mashambulio ya kushtukiza. Hauwezi ukapishana nao wakati tayari una mtaji. Ndio alichokifanya Hemed Morocco kwenye mechi ya Ethiopia. Ameshinda goli mbili, akaangalia huu ni muda wa kwenda kulinda ushindi wangu, si ndivyo? Kwa hiyo ndio maana narudi pale pale, tuwaachie taaluma. Wamesomea ile kazi ya ukocha na wameaminika na TFF kwa sababu wale ndio wamiliki wa timu ya taifa. Kwa yote kwa yote, mimi naamini Watanzania tuwe mashabiki wa kushangilia, sio wa kwenda kufundisha walimu ambao ile ni taaluma yao.
Mara tatu hizi tulizoshiriki AFCON tulikuwa kama
Kati ya vitu ambavyo hupaswi kukosa katika tarehe ya leo, tarehe 19 ya mwezi huu wa 11 ni kuishuhudia klabu pendwa ya Watanzania, timu pendwa wa Tanzania, timu ya taifa la Tanzania, Taifa Stars, wakiwa katika safari yao kukata tiketi ya kufuzu kwenda katika michuano ya AFCON katika taifa la Morocco 2025. Leo ni siku ya kihistoria kwa timu zote mbili kati ya Guinea na taifa la Tanzania. Na ikumbuke kwenye msimamo taifa la Tanzania inaongoza kwa nafasi ya pili kwa alama 7, lakini Guinea alama 6. Kwa hiyo leo ni mchezo wa kihistoria na mchezo ambao unakwenda kuamua kama Taifa Stars watafungwa basi watakuwa wamekubali kuwapa tiketi Guinea kwenda kucheza hatua kwenda kucheza katika michuano ya AFCON. Lakini kama haitokuwa hivyo basi Taifa Stars akishinda, dhahiri shahiri tutakuwa tumefuzu katika ile AFCON kwenda kucheza AFCON. Kwa hiyo watu ni wengi tofauti na jinsi ambavyo ilidhaniwa, kwa maana wamejitokeza kwa wingi kuhakikisha kwamba wanaisupport timu yao, kuhakikisha mambo yanakwenda sawa sawia kwa upande wao. Na ikumbukwe kiingilio ni free kabisa, ni bure. Unaingia bure kabisa, mambo yanakwenda kuwa sawa sawia. Na kama jinsi ambavyo nimetangulia kuambia, leo ni siku yenyewe, leo ni siku yenyewe kwamba Watanzania kwenda kuishuhudia timu yao ambayo imekuwa na mwendelezo mzuri baada ya kushinda mchezo wa mwisho dhidi ya Ethiopia kwa mabao 2-0. Na tusubiri sasa swala muda tu kuona mambo yatajipa kama jinsi ambavyo wengi tunatamani iwe. Baki nasi, endelea kusubscribe, gusa mashimo mekundu hapo chini kisha kugongea alama ya kengele hapo kuona mambo yatakuwa yamekaa vipi.